Ndio utaratibu huu. Na mimi kuna jambo sijaelewa, nataka nilielewe leo. Kila nayemuuliza huenda upande. Huyu mama amechukua nafasi hii, miaka inahesabiwa kwamba tena tu au atagombea mingine mitano mitano ili 14. Kuna midume imejipanga tu huko inauza mpaka maviwanja ili wawe marais. Mpaka ama hii miaka utaratibu kama ni kweli ni miaka 14 zikapokea. Sasa ulimchagua au ndio bahati Mungu kampa, huyu kapewa na Mungu. Kwa hiyo tufanye uadilifu kwenye Chama cha Mapinduzi. Hilo moja, nitoe shukurani zangu za dhati kusema kweli, kwa kuwa tunafanya ibada kwa utulivu. Ibada zetu, mwenye kwenda msikitini anaenda vizuri, mwenye kwenda kanisani anaenda. Wallahi, kuna nchi ambazo ziko kule ni hatari, hata kula hawali kwa utulivu, hata kusali. Lazima tumuombe Mungu atupe amani na salama katika nchi yetu hii, na ndio tulionayo. Lakini nilipenda niseme pamoja na hivyo kwamba tunaenda kwa nani, kuna jambo, mambo mawili tu ambayo si mengi, Mheshimiwa Hapi, nikueleze. Swala la kwanza ni hili la BAJAJI. BAJAJI, mtoto yule leo hatu Iringa, tusiseme kwamba askari ndio wanatusaidia. Ajira nayo ya wale watoto, ajira pikipiki. Sasa napokwenda BAJAJI na kamata, naenda kulipishwa 200,000 pale, 200,000 pale, jamani. Hapana, hii sisi 200,000 watu wanaume wanakaa mbele. BAJAJI mtu anapata 20,000, tajiri anataka 10,000, yeye 10,000. Unaenda unakaa tutakulipisha 200,000 kwa kuwa umevunja sheria. Hii sheria ni ya Mungu au ni ya Tanzania? Sheria ya Tanzania kuhurumiana. Tena wanawekwa watu mabaonsa kuwalipisha hata pale kwenye vituo, umepaki vibaya, umefanya hivi, umefanya hivi. Hii Tanzania yetu, Tanzania ni tu haina ya pale we pale nani mashine tatu watu wamega, oh, umepaki vibaya, umefanya nini? Kwa nini tusiwaweke taratibu haki? Hilo moja. Swala la pili, tumpongeze mama kwa kuwa ametuwekea elimu bure. Kama ni kweli bado kuna michango shuleni ya kuna michango shuleni, Mheshimiwa Katibu Mkuu, inasababisha mwanafunzi akifikia Jumatatu anaenda shule kwa unyonge sana, wa kupeleka 2,000 ima apigwe fimbo. Sasa hii elimu bure ya wapi? Pale science mwalimu achangiwe wa science, tumchangie hela sisi wazazi. Hii serikali sasa elimu bure iko wapi? Iko wapi? Nilitaraji kwamba, alafu kuna watu wa Chama cha Mapinduzi wanaanza kubadili, sio elimu bure, unajua elelele, vitu vya ovyo tu. Mimi nadhani katibu mkuu, chama hiki ni chama tawala kwa miaka mingapi? 60? Hivi hatuna hela ya kumlipa mwalimu wa sayansi? Uchumi umekwisha kwenye chama. Viwanja vyote vya mipira ni vya Chama cha Mapinduzi, vyote. Vitu vya ovyo tu. Kwa hiyo niliyapenda niyaseme haya kwa dhati kabisa kama Mtanzania.
Sisi kama machinga hapa Iringa tunayo machache kwako. Tunatambua Chama cha Mapinduzi kina sauti kwenye serikali yetu. Hivyo basi tuna maombi haya yafuatayo.
Machinga tumetulia sasa kwa Iringa, tumekaa na tumeanza kujitambua, lakini tuna uhitaji wa uwezeshwaji tu sasa. Tupo kwenye masoko ambayo mama yetu mpendwa ametujengea pale Mlandege. Tunamshukuru, tulikuwa tulikumbusha ahadi aliyotupatia mwaka 2022 milioni 700. Tunashukuru kupitia aliyokuwa katibu mwenezi aliyotoka, aliweza kupeleka, mama akasema amezitoa ziko TAMISEMI. Hivyo basi, kwa kutambua uwepo wako Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wazazi, tunaamini nguvu yako au neno lako linaweza likasukuma tena zilipokomea zikafika kwetu mkoani Iringa. Ziko TAMISEMI, lakini ukisema neno naamini haraka zitafika mkoani Iringa na wananchi hawa au machinga hawa watanufaika. Lakini pia tuna jambo lingine, halmashauri yetu pendwa ikiongozwa na mstahiki meya walituahidi milioni 150. Sisi kama machinga tumeshaanzisha sakosi yetu, tumeshafanya taratibu zote za usajili, tayari umekamilika. Sasa hivi tunasubiri certificate. Hivyo tunaomba kupitia kwako Katibu Mkuu, kushirikiana na halmashauri yetu, halmashauri yetu iweze kuwapatia watu hawa ahadi yao ya milioni 150, waendelee kustawi na uchumi wao katika maisha yao. La mwisho katika ombi ni kwamba tulikuwa tuna maombi ya stendi ya gari za umma abiria. Tunaomba imeshaanza pale, lakini tunaomba irasimishwe iwe rasmi, kwa sababu inaweza ikawa imekuja lakini baadaye ikabadilishwa ikaondolewa na kupelekwa sehemu nyingine. Tunaomba irasimishwe iwe rasmi ili iwe ni sehemu ya uchocheo katika muda wote tukiwa pale sokoni.
Tunaona uchungu wazazi kwa ajili ya watoto wetu. Miaka iliyopita ilikuwa ukipita kitanzini majira ya saa 2 unapigwa nondo, majira ya saa 4 unapigwa nondo. Lakini baada ya introduction ya hizi bodaboda, bajaji, bodaboda na bajaji, uhalifu umepungua sana. Wazee tunatembea kwa amani kabisa katika mitaa. Hata watumishi tunapokwenda kufanya huduma mahala umeitwa, huna shaka kwamba utafika salama. Unakuwa na amani kabisa kwamba utafika salama, utatoa huduma na utarudi nyumbani kwako. Kwa hiyo ninaomba, naendelea kusisitiza kama wenzangu walivyosema, tunaomba hii heka heka ya bajaji serikali ipunguze. Watumie hekima basi. Tunajua serikali inataka hela, lakini tumieni hekima. Hawa watoto wetu waendelee kufanya shughuli zao kwa amani na kwa ustawi na kwa furaha. Mimi kama mzazi, wakati mwingine hata nikiingia kwenye bajaji nikitoa 1000, sitaki hata 200, sitaki hata kupokea 200, jinsi ambavyo ninafurahi kwa ajili ya kijana amepata ajira.
Niwaombe, na najua kuna kazi nzuri inaendelea kufanywa na serikali ya wilaya na serikali ya mkoa. Ile kamata kamata mlioiongea, vurumai, vurugu, kuindana na uadui hauna sababu, hauna sababu. Mama Dr. Samia anataka watu waishi kwa raha katika mji wao. Mama ana upendo sana, ana upendo sana. Hata sisi mnatuona tuko hapa ni upendo wa mama. Niwaombe ndugu zangu wa serikali, kazi nzuri mliyokwisha kuianza, endeleeni nayo. Hakikisheni hii kamata kamata hii, mwaga samaki za watu na nini, isijitokeze tena katika mji wetu. Jeshi la polisi, waambieni ndugu zetu hao mgambo wako chini ya halmashauri. Halmashauri, simamieni watu wenu. Sio malengo ya Dr. Samia kwamba mama ana Mgo wake wa samaki mgambo tena anakwenda anakusanya anatia kwenye mfuko kweli? Huo sio uungwana huo. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais amewaletea mkuu wa wilaya huyu, ni kada wa Chama cha Mapinduzi mzuri sana, ana uwezo, ana huruma, ni mtu rahimu, atawasaidia sana. Sasa lazima tudhibiti hao watu wanaotaka kuharibu utulivu katika mji. Lazima sheria zifuatwe, lakini hekima, busara na upendo utawale miongoni mwetu.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.